Mimi niwaambie kitu kimoja, na watu ambao mnamsapoti kaka yetu Gambo, Arusha inahitaji mtu strategic kama Gambo. Arusha inahitaji mtu wa mipango kama Gambo. Arusha ni jiji la kidunia, ni makao makuu ya kidunia, ni lango la kimataifa, ni lango la siasa za kimataifa na ni lango la utalii, si ndio jamani? Inahitaji mtu ambaye anatumia muda wake mwingi kuichora Arusha na kutoa matatizo na kumchukua kila mtu wa Arusha kufika hatua nyingine ya maisha ili aendane na kasi ya maendeleo dunia inayoenda. Ndicho anachofanya Gambo hapa. Uongo kweli? Nimalizie sasa. Kaka Gambo, hivi kwa heshima yote, kazi yote unayomfanyia Dr. Samia, unahamasisha na Dr. Samia amekutuma. Dr. Samia rais wetu ametuambia asiwepo Mtanzania anayeteseka. Na yeye kwa njia zake Dr. Samia ametafuta bilioni 10 kwa ajili ya kuwasaidia wasiojiweza. Dr. Kakaangu Gambo, mtoto uliyemtaja hapa, mimi hapa nasema hivi, kuanzia kesho tuorganize mimi na wewe, gari itapatikana, atapelekwa Muhimbili, ijulikane tatizo lake, aanze kutibiwa kwa hisani ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hii ni ibada ambayo tumeifanya leo, ni nafasi ya kukaa na watoto wenye ulemavu, ni nafasi ya kuwatia moyo wazazi ambao kwa kweli wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana ya kuwalea watoto hao. Wako wazazi wengine waliwatupa baadhi ya watoto wenye ulemavu. Wako wazazi wengine walikuwa wanawaficha watoto wenye ulemavu. Lakini sisi tunatumia fursa hii kuwashukuru wazazi hao kwa kweli kwa moyo wa upendo wa kuwalea watoto hawa na kuhakikisha kwamba wanakuwa vizuri. Na nataka niwaambie hawa watoto ni watoto wazuri sana na ni sehemu ya taifa la leo na taifa la kesho. Tunaye kiongozi makini, tunaye kiongozi anayewapenda watu, na huyo sio kiongozi mwingine, ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba mumpigie makofi. Hapa katikati, bima ya afya kwa ajili ya watoto wadogo, Toto Afya Card, ilipata misukosuko mpaka kuna wengine walitaka waiondoe, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan alikataa, akasema iacheni bima ya afya ya watoto kwa sababu watoto ndo tumaini la leo na kesho la nchi hii. Na naomba mfahamu tu kwamba hili zoezi hatujaanza leo, maana kuna wengine wamezoea kuona watu wanafanya mambo wakiona uchaguzi umekaribia. Tumeanza kuwalipia watoto wa bima za afya toka mwaka 2020 na tulitoa ahadi ya kuwalipia kwa miaka mitano. Tumelipa 20, tumelipa 21, tumelipa 22, tumelipa 23, tumelipa 24 na tutaendelea kuwalipia 25, na Mungu akiendelea kutupa uhai tutaendelea kuhakikisha wanapata kadi za bima za afya ili changamoto ya afya isiwe sehemu ya maisha yao.